Nalibariki jina lako. Wewe peke yako ni Mungu, wewe ambaye ni Alfa na Omega, hilo ndilo jina lako. Napenda kulinua jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lote, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya kila mmoja. Baba, tunainua moyo, tunakuinulia mioyo yetu, kwa kuwa tunalo agano asubuhi ya leo, na umeapa na Daudi, hata nami unaniapia asubuhi ya leo ya kwamba kuna agano la kubarikiwa, kuna agano la kuwa hai, kuna agano la kutoaibika, kuna agano la kuinuliwa, kuna agano la kicheko, kuna agano la kuomba, kuna agano la kumwabudu Mungu kwa usafi na utakatifu, kwa jina la Yesu. Wale wote ambao nafsi zao zimeharibiwa, wale wote ambao hatima zao zimeharibiwa, leo Bwana unaifutilia mbali ile uovu wa maovu kwa jina la Yesu. Kila nafsi ambayo imeshindana na mwenye haki majira zote tunaifutilia mbali. Ninainua neema ya Mungu juu ya mwenye haki, ya kwamba kunalo agano la kubarikiwa kwa kanisa, kuna agano la kubarikiwa kwa ajili ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Unaweka agano na ile biashara yangu, unaweka agano na ile huduma, unaweka agano na ile shamba langu, unaweka agano na familia yangu kwa jina la Yesu. Mahali ambapo waovu walifikiri wanaweza kunipata, lakini Jehova amesimama mbele yangu, kama ulimwambia Daudi ya kwamba hata uzao wako baada yako nitaifanya agano langu kwa imara kwao, ni agano la milele. Ninainua moyo wa mema kwa jina la Yesu. Baba, sitaangamia kwa sababu nina agano. Mungu, sitakufa kwa kuwa nina agano. Katika jina la Yesu sitapata hasara wala watanifilisi waongo, kwa kuwa nimejua kumbe nina agano na Mungu, na hilo agano ni la milele. Nimeitwa mteule wa Bwana, nami napokea hiyo mafuta ya kufanya kuwa mteule kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa sababu pana neema ya agano jipya, pana kibali cha agano jipya, kuna kubarikiwa kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa kuwa wewe peke yako ni Mungu, wewe ambao unastahili kuinuliwa, wewe ambao unastahili kutukuzwa kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa kuwa neema yako imeachiliwa, baraka zako zimeachiliwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa kila mmoja unamfanya kuwa agano, hata taifa hile nalifanya kuwa agano lako. Oh, ume kwa wake na wafanya kuwa agano lako kwa jina la Yesu. Baba yangu, hata vijana na wafanya kuwa agano lako, kila mmoja ni agano lako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa hiyo neema imeachiliwa, hicho kibali kimeachiliwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa nimesimamisha majira ya mwenye haki kuwa na agano la milele, agano na Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Baba, tunakubariki Baba, tunakuinua, tunakupa sifa milele, kwa kuwa wewe peke yako unastahili kuinuliwa, wewe peke yako unastahili kutukuzwa, na wewe ndio umeapa mwenyewe, nimefanya agano na mteule wangu, yaani mteule huyo ni mimi, mteule huyo ni kanisa, ni yeyote anayekupenda utafanya nayo agano, haijalishi baba yuko hapa, popote alipo, anaachilia hiyo nguvu ya kiagano kwa jina la Yesu. Umemwambia Daudi mtumishi wako ya kwamba uzao wako nitawafanya imara, oh, nitafanya imara milele kwa jina la Yesu. Baba, unifanye kuwa imara na kizazi changu kiwe imara, ukalifanye kanisa kuwa imara katika jina la Yesu. Agano la milele ninainua katikati ya kusanyiko, ninainua katikati ya watu wako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu hiyo neema imeachiliwa, hiyo baraka imeachiliwa, hicho kibali kimeachiliwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu upendeleo umeachiliwa kwa moja yake. Asante Bwana kwa sababu nimeuona wema wako, nimeona uaminifu wako, nami nakupenda na kutukuza kwa uaminifu wako, maana ili agano limesimama kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye bahari, kwenye mito, milima, kwenye mabonde, kwenye nukta, ili agano limesimama kwenye sekunde, limesimama Bwana Yesu kwenye dakika, limesimama kwenye saa, limesimama kwenye wiki, limesimama kwenye mwezi, limesimama kwenye mwaka.
Na miaka yote agano hili halitaondolewa kati yangu mimi na wewe. Mwovu yote aliyekuwa amefikiri amenipata mimi, namtangazia asubuhi ya leo, umeshaibika, maana nimejua agano langu na Mungu. Agano langu na Mungu ni la imara, ni agano la milele. Nimeagana kumpenda Mungu milele, nimeagana kumtumikia Mungu milele. Hata kazi ya mikono yangu ninalo agano la milele. Kwa jina la Yesu sitafilisiwa na maadui, hawataharibu kazi ya mikono yangu, hata kama ametuma hasara, hata kama ametuma mfilisi, katika jina la Yesu mimi sitaangamia, mimi sitaangamia, nyumba yangu haitaangamia, familia yangu haitaangamia, kanisa halitaangamia, taifa hili halitaangamia. Naligeuza kila moja kuwa agano la milele kwa jina la Yesu. Kila bidhaa ninazouza naigeuza kuwa agano la milele. Nyumba yangu ni agano la milele, ardhi yangu ni agano la milele, nafaka zangu ni agano la milele kwa jina la Yesu. Hilo agano la milele ni agano la milele na Mungu wako. Hataruhusu Mungu adui yoyote aje ashambulie nafaka yako, ashambulie nyumba yako, ashambulie ofisi yako, hatashambulia biashara yako, maana wewe ni agano la milele. Mungu akiangalia ila agano kati yako na wewe ataona ni imara. Oh, hataruhusiwa adui aharibu vitu vyako, hataruhusiwa ugonjwa uje juu yako, maana wewe una agano na Mungu. Hataruhusiwa mauti ije kwako, maana wewe una agano na Mungu. Omba kanisa kwa jina la Yesu, endelea mshukuru Mungu kwa ajili ya agano la milele kati yako na Mungu. Mungu anaangalia agano lake ajili ya maisha yako. Oh, utaangamia, vitu vyako havitaharibiwa, hata kama waovu waliinua vita hiyo, hata kama kuna vikao vilikuwa vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kazi zako, wako waliokuwa wanaendeleza mashindano mabaya juu yako, wako walioinua pembe ya vita ili kushambulia vitu vyako, hiyo mkuki haitanipata, maana ninalo agano na Mungu. Hiyo silaha iliyoinuliwa haitafanikiwa kwa sababu mimi na agano na Mungu. Hiyo vita mlioniandalia haitafika kwangu, maana nina agano na Mungu. Hilo kaburi mlilochimba ili mimi niingie, na watangazia kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba sitaingia hapo, maana nina agano na Mungu. Hayo magonjwa mliotuma kwangu hayatanipata kwa sababu ninalo agano na Mungu aliye hai. Tena agano langu na Mungu ni agano la milele. Mikono yangu haitaharibiwa tena, maana nina agano na Mungu. Utayari wangu hautaharibiwa tena, maana nina agano na Mungu. Kinywa changu hakitaharibiwa. Oh, kila kilichoitwa kwa majina yangu mimi haitaharibika tena, maana ninalo agano na Mungu. Ili agano ni la milele, ili agano la fedha, ili agano la kubarikiwa, ili agano la neema, ili agano la kwenda juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata anaomba mbele za Mungu wako. Ndiye Bwana Yesu, asante kwa sababu ya agano jipya, ni agano jipya kwako. Neema imemiminwa kwako. Ili agano halita expire, ili agano halina mwanzo wala mwisho, ni agano la milele kati yako na Mungu. Roho Mtakatifu asubuhi ya leo ukaigonge muhuri maombi haya, hayataondolewa kwenye jua, hayataondolewa kwenye nukta, hayataondolewa kama kaskazini na kusini, hakuna aliyewahi kuondoa hilo agano. Ndivyo itakavyokuwa agano langu na wewe, kama jua na mwezi haijawahi ondolewa tangu uumbaji wa dunia, ndivyo itakavyokuwa agano langu na wewe kwa jina la Yesu. Kama mwanzo Baba mbinguni, kama mchana na usiku isipoweza kubadilika, ndivyo agano langu na wewe litakuwa ni imara, ni la milele kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anaweza kuondoa agano langu na Mungu, aondoe kwanza mchana, aondoe kwanza usiku, aondoe kwanza kaskazini na kusini na mashariki na magharibi, ndivyo atakapoweza kuja kwangu akaliondosha hilo agano. Lakini kama hakuna uwezekano huo, ndivyo itakavyokuwa agano langu na Mungu ni agano la milele. Nitampenda Mungu milele, nitamtumikia Mungu milele, nitamheshimisha Mungu wangu milele. Siku za uhai wangu nitakuabudu wewe, nitakupa ibada ya kweli, maana ile agano halitaharibiwa milele, sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Sema amina, kanisa la Bwana. Sema amina. Amina, amina, amina. Waweza kukaa kidogo tena. Kaa, kaa, Kanisa, agano kati yako na Mungu. Yesu asifiwe. Mliobarikiwa na Bwana Yesu, Yesu asifiwe.